Sahabatihi al-ghurr mayamin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali yanayofungamana na mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani, na tupo katika kumi la mwisho leo ikiwa ni tarehe 22 ya Ramadhani. Tunaendelea na somo yetu, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Na sasa inatakiwa ndo zile juhudi zizidi kufanya ile mambo mazuri. Kila tunapokuendea mwisho, basi na sisi tujitahidi kuupatiliza mwezi kama huu, kwani hatujui miongoni mwetu nani na nani watakayodiriki Ramadhani mwakani. Idha habbatir riyahu faghtanimhu, unapovuma upepo basi faidika nao katika kupembua na kupepeta kile chakula chako. Kama tulivyokuwa sasa hivi tuko katika kueleza mambo ambayo yanayotakiwa kufanywa ndani ya mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tulijaliwa tukaanza kuzungumzia sunna ya kula daku, tukaja kuzungumzia sunna ya kuchelewesha kula daku, tukaja kuzungumzia sunna ya kufanya haraka ya kuftari maadam tahaqququl ghurub, jua limezama. Tukaja kuzungumzia pia sunna ya kuftari au kufungua mwadhini juu ya tende, tukaona kwamba kuna faida nyingi juu yake. Kwa hiyo la kufanya jingine katika mwezi wetu kama huu, na ndio tunasema kwamba ikiwa mtu hajajaliwa tangu huko mwanzo, sasa hivi ndio jitahidi kupatiliza ili na wewe utoke na mavuno kama hayo. Jambo letu la sita katika mtiririko wa kueleza ni iktharu min ad-du'a wa dhikri, kuzidisha dua na dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni munasibu sana an yad'u as-saim inda fitrihi, aombe mwenye kufunga pale wakati anapofungua. Ni sehemu ya kukithirisha dua na ni sehemu pia ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Watu wengi pale kwenye kuftari si wepesi kupata kusoma dua kwa sababu tumeshughulika na kufungua, lakini ni sehemu ambayo pia nayo tujue, utapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako hairejezwi. Ni sehemu ambayo mawatini ijaba. Kwa kitu cha kwanza namuomba Mwenyezi Mungu kwamba yeye kukuafikia wewe kufunga ukaweza kuftari, hilo ndio jambo la kwanza utakuwa umuombe Mwenyezi Mungu. Na kisha ndani ya mwezi kama huu, usiku wake, mchana wake, jijengee tabia ya kumuomba sana Mwenyezi Mungu na kumkithiria sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika hadithi sahihi tunaambiwa kwamba huu ni mwezi ambao tustajabu fihi dua, ni mwezi ambao zinajibiwa ndani yake dua. Kwa hiyo usilikose jambo kama hilo, ukakosesha fadhila. Na sisi tuna haja zingi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuna mahitaji mbalimbali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio mwezi huu wa kupatiliza kumwomba Mwenyezi Mungu. Dua ya mwenye kufungua unasema kwamba dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah ta'ala. Hii ni dua kila unapofungua, sawa sawa umefunga saumu ya faradhi au umefunga saumu ya sunna. Ukishakuwa umefungua umepata tende yako kidogo, umepata na maji, basi unamwambia kwa Mwenyezi Mungu kwa dua alifundisha Mtume kwamba dhahaba adh-dhama, kimeondoka kiu, wabtallat al-uruqu, na mishipa imeingia uyevuyevu, wa thabata al-ajru, na ujra umethibitika kwa sababu umefunga insha Allahu taala, kwa mapenzi na matashi ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa mtukufu. Sasa al-iktharu min adh-dhikri wa du'a matlubun min al-abdi abada, kukithirisha dua, maombi na kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo linahitajika kwa mja, ni jambo linalohitajika kwa mu'min abada, milele, siku zote. Fa inna Allah ta'ala Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam yatlub al-ikthara, hakutaka Mwenyezi Mungu kufanywa kitu kwa wingi. Lam yatlubi al-istikthara min shay'in min al-ibadati illa dhikrahu. Kwa Mwenyezi Mungu hakutaka kitu kingine chochote kifanywa kwa wingi katika ibada zetu mbalimbali. Mwenyezi Mungu hakukitaka kwamba kifanywe kwa wingi isipokuwa nini? Dhikri yake, isipokuwa kumtaja yeye, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumpokeshea yeye Mwenyezi Mungu. Hichi ndio kitu ambacho amekitaka sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukifanye kwa wingi. Kwani kwa dalili ipi? Kwa ushahidi ambao tunasoma katika Qur'ani siku zote, Surat Al-Ahzab aya 41, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi wale ambao mmeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu. Haikukoma hapo watu mtaje Mwenyezi Mungu basi udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu utajo wingi sana. Kwa maana kadri unapomtaja Mwenyezi Mungu basi bado uweze kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu, kumweka katika mawazo yako Mwenyezi Mungu saa zote. Hili ndio jambo ambalo amelitaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Kwa nini? Kwa sababu ukikithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu utakuwa umechachesha kukumbuka ibilisi, utakuwa umechachesha kukumbuka mambo ya ovyo, utakuwa umechachesha, umepunguza kufanya porojo. Ndio maana akataka sana kwenye maisha yetu siku zote tumdhukuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa wingi. Kwa hiyo haina idadi maalum, ule wingi wako ni spidi yako, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum bi shay'in fafalu mastata'tum, ikiwa nitakuamrisheni kitu chochote basi fanyeni kwa kadri ya uwezo wenu. Ile kufanya kwa kadri ya uwezo wenu ndio huo wingi unaokusudiwa. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa vile mnavyoweza, kuweza kwa daraja ya kati, daraja ya juu zaidi, ya juu ya juu, hilo ndio bora. Mwenyezi Mungu anataka atajwe sana, na ukitofanya hivyo basi katika daira ya imani wewe una mapungufu. Kwa nini? Utakwenda kwenye daira ya wanafiki. Wanafiki ndio la yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu wale wanafiki isipokuwa kidogo tu. Sasa wewe usiingie katika hilo, umtaje Mwenyezi Mungu kwa maana kubwa sana ya wingi ya istihdar, saa zote uko wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika baadhi ya riwaya zinasema kwamba umtaje Mwenyezi Mungu mpaka watu waseme bwana yule jamani ametoka kidogo na akili, kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusifanye uvivu. Ukifanya uvivu kuna sifa ya nifaq inakuelea wewe katika mazingira yako ya kiimani, naudhu billahi min dhalika. Kama Mwenyezi Mungu atuhifadhi juu ya hilo. Katika aya nyingine ambayo ni surati Jumaa aya 10, Mwenyezi Mungu anasisitiza kutajwa kwa wingi, anasema wadhkurullaha kathiran, mtajeni Mwenyezi Mungu sana, la'allakum tuflihun, ili mfaulu. Kumbe kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi ndiyo kufaulu, na sisi tunahitajia kufaulu katika maisha yetu haya kila siku. Kama hatuhitaji kufaulu, tusingekuwa tunajipinda na kujibidisha katika ibada. Sasa maulama wanatuambia, wanatufanyia logic namna gani ya kufahamu huu ujumbe wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Sasa wa idha kana al-iktharu min adh-dhikri, ikiwa kwamba kumtaja, kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu matlubun fi kulli makani, kunahitajika kila eneo, wa zamani, na kila time. Fa innahu fi hali sawm, hakika katika hali ya saum, au fi shahri saum, au katika mwezi wa saum, yani katika hali ya funga na mwezi wa funga, basi ni akadu talaban, ni msisitizo mkubwa sana wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usikae ukaupoteza muda wako kipindi kama hichi. Unatembea, mdhukuru Mwenyezi Mungu, umekaa, mdhukuru Mwenyezi Mungu. Unachoweza katika kufanya dhikri ambayo katika tasbihati fanya. Unaweza kufanya dhikri katika tilawatu Qur'ani fanya. Unaweza kufanya dhikri katika tafakur, kuwa unafikiri, fanya. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndio falah, ndio jambo la kukufaulisha wewe. Kwa nini sasa iwe kipindi cha mwezi huu wa Ramadhani ikthar min adh-dhikri ni akad, au ikthar min ad-dua ni akad? Kwa mwezi wa Ramadhani katika hali ya saumu kumtaja Mwenyezi Mungu ndio imekokotezwa zaidi na kumuomba Mwenyezi Mungu ndio imekokotezwa zaidi. Kwa nini? Lima yakunu alayhi muslim, kwa ile namna anayokuwa nayo Muislamu, min ahliyati tajalli lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa ile hali aliyokuwa nayo Muislamu na ahliya, uwezo aliyokuwa nao Muislamu, litajalli Allah alayhi bilqabul, kwa sababu vile kujitolea Mwenyezi Mungu kwa mja wake kukubali. Yani mwezi kama huu Mwenyezi Mungu anakubali pasina namna hiyo ya tabu. Maana unaweza kusema miezi mingine upate dhiki kuhangaika, lakini mwezi kama huu Mwenyezi Mungu tajallia, amejidhihirisha kwamba kuwajibia na kuwapokea waja wake ambao wanamuelekea yeye. Ndio maana tukaambiwa kwamba tujizidishe kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa sababu nini? Mwenyewe Mwenyezi Mungu yatajalla biijabati au bilqabuli dua ibadihi, kwa kuwajibu na kuwapa matakwa ya wale waja wake. Basi kitu kikubwa sana katika dhikri na katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni iqan, ile yaqini, kuwa na yaqini katika moyo wako kwamba mimi sasa namuomba Mwenyezi Mungu jambo fulani anijibie, namtaja Mwenyezi Mungu anitengenezee. Hili ndio jambo ambalo nataka uliweke moyoni. Usitaje Mwenyezi Mungu kwa sababu shekhe kasema tumtaje Mwenyezi Mungu sana, au usimtaje Mwenyezi Mungu kwa sababu shekhe anakumbusha tu. Kukumbushana ibada ni jambo zuri, anaweza kulifanya shekhe au kalifanya mtu mwingine yoyote. Watu lazima wakumbushane mambo ya kheri, lakini anapokukumbusha sasa, wewe moyo wako ndo ujikite, ujiweke sawa kwa ajili ya kutekeleza jambo kama hilo, kama alivyoashiria mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mola wenu na nyinyi mna yakini kabisa kwamba mtajibiwa. Mtajieni Mola wenu na nyinyi mna yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yatawalla. Kama tuambia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udhkuruni adhkurkum, udhkuruni adhkurkum, kwamba nitajeni na mimi nitawataja. Na utaji wa Mwenyezi Mungu ni habari nyingine kabisa. Na tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendwa sana kutajwa, kuombwa katika majamii nas, yale makusanyiko ya watu wanapokuwa wanakusanyika, Mwenyezi Mungu hupenda kutajwa katika sura kama hiyo. Ukimtaja peke yako, walillahi alhamdu, maarufu katika riwaya ambayo pokea Bukhari, Tirmidhi na wengineo katika hadithi sahihi, hadithi qudsi, kwa Mwenyezi Mungu anasema kwa man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, yeyote mwenye kunitaja mimi, kuniomba mimi, kunidhukuru mimi peke yake, na mimi namdhukuru na mimi namtaja peke yangu. Wa man dhakarani fi mala'in, na yeyote atakayemtaja mimi katika kundi na mkusanyiko, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, mimi nitamtaja katika mkusanyiko ambao ni bora kuliko mkusanyiko huo wao. Kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu atakutaja na kujifakhiri kwa nani? Kwa malaika, kwa sababu wewe unafanyaje? Unamdhukuru. Kwa hiyo ndio maana ukakuta katika swala letu la dini, swala la Uislamu, kumekokotezwa sana, kumemizwa sana mikusanyiko. Ile mikusanyiko ina siri ndani yake na ina upendezo ndani yake wa kupata kujibiwa dua. Utaona swala tumewekewa jamaa, funga tumewekewa mambo kwa pamoja, hija tumewekewa mambo kwa pamoja, madaris mbalimbali kufanya vitu kwa pamoja. Bali Mwenyezi Mungu ndo analipenda hilo zaidi, akatwambia tusiwe kama watu wengine.
Bali tuwe sisi ni watu wa kushikamana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kwa sababu hilo ndio jambo linaopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu, watu kuwa wameshikamana shikamana, wako pamoja pamoja. Ile kutaparanyika paranyika sio jambo ambalo litarajiwao katika dini, sio jambo litarajiwao katika Uislamu. Kwa hiyo unapomtaja Mwenyezi Mungu mtaje kwa wingi. Unapomtaja Mwenyezi Mungu ukiweza mtaje katika makundi. Unapomtaja Mwenyezi Mungu kama hujajaliwa makundi, mtaje hata peke yako, lakini inachotakiwa nini? Inachotakiwa iqan, inatakiwa yakini uwe nayo. Na tunajua siku zote tunakumbushana jambo kama hili pia katika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mrefu sana aliyotoa Ibn Khuzaima fi sahihi na wengineo kwamba Mtume ametuambia tufanye wingi wa kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi kama huu, kwa sababu tunataka kukubaliwa na Mwenyezi Mungu na pia tunahitaji kupata ule ukaribu wa Mwenyezi Mungu, ambao ni jambo ambalo nudiba saim an yukthira min dhikrillah, ametakiwa na amesisitizwa, amesongezwa mtu mwenye kufunga akithirishe sana dua na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi inatuambia kwamba istakthiru fihi min arba khisal, zidisheni ndani ya huu mwezi wa Ramadhan mambo manne. Na tena kama tunavyojua tabiri ya Mtume sasa ni kalima jami', inakuja kwa ufupi lakini ina maana kubwa. Mtume anasema istakthiru, hakusema akthiru. Istakthiru manake takeni sana kufanya wingi. Yani kuna ifada kama tunavyoambiwa kilugha kwamba ziyadatul mabna tufidu ziyadatul maana. Kuna tofauti baina akthiru na istakthiru, yani zidisheni na takeni kuzidisha zaidi, maana kwamba sio jambo linawezekana. Ndio maana tukasema pale kwamba ukiwa mchache kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, maana unafiki unakufanyaje? Unakuvizia vizia. Ndio maana mwenyewe Mtume akasema istakthiru, sio jambo jepesi jepesi kwamba utakuwa tu wewe unamtaja Mwenyezi Mungu sana saa zote. La, ni jambo gumu kwa sababu tuko busy, tumeshughulishwa na hichi na kule na huku. Ukaambiwa basi wewe mtaje Mwenyezi Mungu mara 1000, inawezekana vipi hivyo? Watu wanataja mara laki malaki na huko wanamtaja Mwenyezi Mungu. Wewe ukiambiwa mara 1000 unasema itawezekana vipi jambo kama hili yani? Kwa sababu nataka Mwenyezi Mungu atajwe sana. Na ndio maana mtu akasema istakthiru, yani zidisheni, takeni kuzidisha sana katika huu special mwezi wa Ramadhani. Nini? Mambo manne, kwa sababu ni mwezi kama tulivyosema kwamba yatajalla Allah subhanahu wa ta'ala bilqabul liibadihi, anajitolea mwenye Mwenyezi Mungu kubali pasina hata shuruti yoyote kwa waja wake. Jambo la kwanza akatubainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kwamba khaslatani, mambo mawili, turbuna bihima rabbakum ta'ala, mambo mawili mnamridhisha, yani Mola wenu anakuwa ameridhia kwa hayo mambo mawili mkiwa mmeyakithirisha sana. Wa khaslatani la ghina bikum anhuma, na mambo mawili pia nyinyi hamna budi nayo, mnatakiwa lazima muyahitajie tu, hamna budi nayo, lazima muyahitajie. Yale mawili Mungu anaridhia, anafurahika, anakutakia radhi, unapata saada, unapata wepesi. Lakini haya mawili kwamba ni sisi ndio wenye haja zaidi. Akatubainishia Mtume sema, amma alkhaslatani allatani turbuna bihima rabbakum, mambo mawili ambayo mnamridhisha Mwenyezi Mungu wenu, Mungu wenu anawaridhia, fashahadatu alla ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, kwamba ni kule kutamka shahada kila wakati katika mwezi kama huu na kumuomba maghfira, kumuomba msamaha. Kumuomba msamaha ndio jambo linalopendeza. Ndio maana ukakuta kwamba kila mara tunazileta zile shahada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunataka radhi zake tuzipate. Wa makhaslatani allatani la ghina bikum, ama mambo mawili ambayo nyinyi hamna budi nayo ni nini? Fatasaluna Allah aljanna, wa ta'udhuna min bihi minan nar, kwamba ni vile mnamuomba Mwenyezi Mungu akupeni pepo na pia mnamuomba akuhifadhini na moto. Ni mambo hatuna budi nayo, hatuna budi nayo, kwa sababu ibada zetu zote hizi zina malipo. Malipo yake ni mtu kufanikiwa kupata pepo, malipo yake ni mtu kufanikiwa kutoingia motoni. Ndiyo malipo ndio tunajibidisha kufanya kheri, kutoa sadakati, kuja msikitini, kufanya kadha kadha, kwa sababu tunahitajia pepo, hatuna budi nayo. La ghina bihi ankum, yani hamna budi nayo, lazima uyafanye. Ndio ukaona kwamba kila mara tunaleta zile shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nasaluka jannata wa na'udhu bika minan nar. Tufanye kwa wingi, lakini mara nyingine tunakuwa tunajisahau, tunajipumbaza, mtu anaona kama sivyo. Na bahati mbaya hasa wakati wetu, bahati mbaya wakati wetu utaambiwa dhikri bwana, lete tu kabla ya swala, baada ya swala usilete. Hii haina eneo, haina mahali, mahali kwake ndani ya Ramadhani. Basi Mwenyezi Mungu akasema tukithirishe, tutake kukithirisha. Haichagui time wala haina limitation kwamba ukifika kiwango hichi au time hii ndio basi. La, time yote uko peke yako, uko na kundi, kama tulivyoashiria kwamba ukimtaja Mwenyezi Mungu peke yako naye atakutaja peke yako, na ukiweza kumtaja kwa wingi naye Mwenyezi Mungu atakutaja kwa wingi. Na kutanabaisha kidogo, kumtaja Mwenyezi Mungu alafu yeye anakutaja ni kivipi? Sisi tunamtaja Mwenyezi Mungu kusema la ilaha illallah, subhanallah, kwa namna mbalimbali tunasema tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya tafakuri kwamba uko dukani, unajua sasa niko dukani, Allah yupo, nipo msalani, Allah yupo, natembea, Allah yupo. Hiyo pia ni dhikri. Dhikri kwa ile na istihdar saa zote, manake ndio dhikri, wewe uko na Allah, uko na Allah, inakupelekea huwezi ibilisi akakuchezea ufanye kitu kibaya au maasi. Sasa kwa Mwenyezi Mungu naye anakutaja vipi? Anakutaja biidhafa, kwa kukirimu, anakutaja biidhafa tu alhuda ilaika, kwa kukukirimu uongofu, na kwa wewe unaongoka. Wa nuru ilmi, na anakukirimu pia kuwa na nuru ya ilmu. Yani manake kwamba ukiwa na ujuzi wa kitu kichache kinakuwa na nuru. Kwa sababu gani? Una tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Hakuna katika maulama au watu waliotaalaka na ilmu ambao wako nyuma katika kumtaja kwa Mwenyezi Mungu. Iwe wanamtaja kwa kukithirisha kusoma Qur'ani au wanamtaja kwa tasbihati wa dhikri. Kwa nini? Kwa sababu hile ndio inaleta nuru ndani ya elimu yake. Sasa sisi tushaambiwa tufanye wingi, wewe unatufanyia punguzeni time hii, msifanye, mfanye time hii. Tumsikilize nani sasa? Tukusikilize wewe au tumsikilize Mtume swalla salam ambaye alisema kwamba jitahidini kutaka kufanya wingi? Maana sio kwamba kitu kwamba kitawezekana, la. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuelewa yale matamko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tujiweke, kwa sababu huu mwezi ni ayyam maadudat, ni siku chache 30 zimeanza, kumi la kwanza, la pili shamaliza, tuko la tatu, ibakia usbuu tu basi nuwaddi hadha shahr, tunauaga mwezi kama huu. Sasa lazima tujitahidi kufanya kwa wingi. Kwa nini imewekwa adhkari katika pamoja pamoja? Kwa sababu mara nyingine ukiwa peke yako unazidiwa nguvu na ibilisi, hukumbuki, lakini natakiwa ukumbuke kufanya hivyo, ufanye dhikri peke yako. Lakini kuja hapo tunafanya kwa pamoja. Mwingine atakwambia ufanye peke yako, maana yake ndio umesupport wewe kwamba usifanye dhikri. Kuna watu kwa peke yao hawakumbuki kabisa kutaja Mwenyezi Mungu, lakini kwa pamoja anapata ile nguvu kidogo na hima. Na wengine pia unaweza kuwa unataja kwa pamoja, anakuwa mvivu pia hataji, lakini kwa sababu ile jamaa tumekusanyika, Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, shuhudilieni hawa wananitaja mimi na mimi nimewasamehe, nimewaandalia pepo, nimewapa kadha wa kadha. Kwa sababu gani? Kwa sababu upo katika ile mkusanyiko. Kwa hiyo tuhitaji sana tumalizie masiku yetu kama haya kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkithirisha kukithirisha dua ambazo kutokana na wakati tutaendelea zaidi. Dua nayo ina nafasi yake katika kutengeneza majambo ya mja na mu'min, kwa sababu kadari ya Mwenyezi Mungu ikikadiriwa, hakuna kitu kinachoweza kugeuza hiyo kadari isipokuwa ad-du'a faqat, la yaruddu al-qada illa ad-du'a. Hairudiki kadhaa aliyohukumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa nini? Isipokuwa dua. Kwa hiyo tukithirishe sana mambo kama haya kumtaja Mwenyezi Mungu Tukithirishe sana kujiombea mambo yetu mbalimbali, kuombea ndugu zetu mbalimbali katika ulimwengu wana matatizo mbalimbali, na kila ukitanguliza kumwombea ndugu yako, basi Mwenyezi Mungu malaika utanguliza kukuombea wewe mwanzo, kwamba wewe kila ukitaka kumwombea ndugu yako ukatanguliza, basi Mwenyezi Mungu anasema, malaika anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, mpe mja wako huyu kabla ya yule ambaye alimuombea. Kwa hiyo tuwe na tabia pia ya kuombeana, sio kwamba ujiombee tu nafsi peke yako, la, tuwe na tabia ya kuombeana dua tofauti tofauti. Sasa umeombwa niombee au hujaombwa, lakini ni jambo ambalo linahitajika. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna fa innaka ghafurur rahim ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم كما بلغتنا رمضان فبلغنا ليلة القدر واجعلنا دعواتنا فيها مستجابة برحمتك يا عزيز بالإجابة. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.